Leo tuko hapa mkoani Njombe na hii ni baada ya kumaliza ziara ya mafunzo kwenye mikoa hii ya kusini. Na mtakumbuka tumefanya ziara mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma na sasa mkoa huu wa Njombe. Kwa hiyo lengo la ziara yetu ilikuwa ni kutoa mafunzo kazini kwa askari ambao wanafanya kazi za polisi jamii, na kimsingi mafunzo yenyewe yanajielekeza katika namna ya kuweza kutekeleza maelekezo ya viongozi, yakiwepo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akiyatoa mara kwa mara kwa jeshi la polisi na kipekee kwa kamisheni ya polisi jamii. Kwa hiyo tumekutana na askari wote wa jeshi la polisi katika mikoa hiyo na kuweza kuwahimiza kuweza kutoka kwenye ofisi zao kwenda kwa jamii kutengeneza mahusiano, kuwapa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali yanayojielekeza kwenye kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu kwa kuzingatia mifumo ya kisheria ambayo ipo. Mwitikio umekuwa ni mzuri, wamepokea na wametoa ahadi ya kubadilika kifikra na kuweza kwenda kufanya utekelezaji mzuri na hatimaye kuwa na jeshi la kisasa lenye utendaji mzuri ambao unazingatia mifumo ya kisheria iliyopo. Na katika zoezi hilo pia nilikuwa ninakagua utendaji wa kazi ambao upo, na nimeona tuna mafanikio makubwa, tunapiga hatua kubwa, kwamba ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi kote huko nilikopita nimepata mrejesho ambao ni chanya, kwamba mahusiano yamekuwa ni mazuri. Changamoto chache ambazo zipo tumeelekezana namna gani ya kuweza kuzitatua, na unaweza ukaona sehemu ya mafanikio ambayo tunayaona ni wananchi wenyewe kushiriki kwenye miradi ya ujenzi wa vituo vya polisi ambavyo tunavyo. Lakini utoaji wa taarifa, unaona kuna ongezeko kubwa la utoaji wa taarifa wa matukio ya uhalifu na wahalifu. Lakini baadhi ya mikoa ambayo inapakana na majirani zetu, unaona pia wananchi wanaweza saizi kutolea taarifa ya wageni ambao wanaingia na ambao wanahisi kwamba sio wageni wema, wanatoa taarifa. Lakini kwenye upande wa matukio ya ukatili wa kijinsia, unaona ile ripoti imekuwa ni kubwa, na wengi wanaoripoti sasa ni vijana, wanaweza kuyaripoti yale matukio na hatua unaona zinachukuliwa. Lakini mahusiano kati ya jeshi la polisi na wananchi huku upande wa kusini yamekuwa ni makubwa sana, wanashirikiana kwa nyanja kubwa. Lakini pia sehemu ya maelekezo ambayo nilikuwa nayafuatilia na yakagua ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na haki jinai. Kwa hiyo tumeona, tumehimizana namna gani ya kuendelea kuyatekeleza katika ulimwengu wa sasa. Ulimwengu unabadilika, kuna mambo, kuna changamoto nyingi tunaziona. Kwa hiyo ni lazima na sisi tukimbizane na ulimwengu. Kwa hiyo zile hoja nyingi ambazo zilibainishwa na ile tume ya Mheshimiwa Rais ya namna gani ya vyombo vya hizi haki jinai, vyombo vya haki jinai vinaweza vikafanya, nimekuwa nikiasisitiza na wengi wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kuna upungufu wa mahabusu kwenye vituo vya polisi na hata kwenye magereza yetu, lakini tunaona sasa dhamana zinatolewa vizuri kwenye vituo vya polisi. Ule ukinzani wa kutoa dhamana sasa umepungua, matukio tunayapokea, malalamiko yameweza kupungua. Lakini dawati letu la mrejesho unaona linapata mrejesho ambao ni chanya. Watu wengi wanaweza sasa wakashauri na wakati mwingine wanapongeza jeshi la polisi kwa namna ambavyo limetenda. Tumeona tu jana kule mwananchi mmoja ametupongeza kule Makete na kutukaribisha kuweza kuzindua nyumba yake ya biashara. Amemkabidhi OCD azindue nyumba yake ya biashara. Kwa hiyo unaona kwamba wameshaelewa sasa namna gani tunashirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote nchini waendelee kushirikiana vyema na jeshi la polisi, watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini pia watukosoe pale ambapo wanaona ni changamoto, waziseme wazi, wanaweza kuziwasilisha kwenye vituo vyetu vya polisi, lakini pia kwa viongozi wa serikali za mitaa au viongozi wa dini ambao tuna mashirikiano nao mazuri, viongozi wa mila na desturi, wote wale ni sehemu ya kutolea taarifa. Sehemu yoyote ambayo anaiamini yeye kwamba anaweza akatoa taarifa na ikatufikia, ikatuweza kutusaidia kuifanyia kazi, sisi tunawahimiza watoe hizo taarifa, nasi tutazifanyia kazi kwa weledi, lakini kwa uadilifu na nidhamu ya hali ya juu.